Shalom shalom, mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV Online. Siku ya leo tena kwenye ofisi zetu tumetembelewa na mgeni ambaye atajitambulisha mwenyewe, tutampa nafasi. Lakini bila kusahau nyuma ya kamera tunaye Anastasia Gerard. Karibu sana mgeni wetu kwenye ofisi zetu.
Naam, asante sana kwa nafasi niliyoipata adhimu sana kuwepo katika ofisi za Kisima cha Uzima TV. Kwanza kabisa nianze kujitambulisha kwa majina, ninaitwa Baraka John Karo. Kwa neema ya Mungu nimepewa nafasi ya kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hivi vitu vingine ni ziada tu ambazo Mungu huwa anatupa. Nina uwezo wa kusimama kama mhubiri na hivyo, kwa sababu Mungu anasema kalama tulizonazo nyingi, lakini Roho anayefanya kazi ni mmoja. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo ametupa. Nadhani kwa ufupi naweza kueleza hivyo.
Amina. Nafikiri tuanze moja kwa moja. Kuna somo lako ambalo tumeliona hapa karibuni na limeendelea kutembea, limepata watazamaji wengi.
Sasa ndio.
Somo lile nakumbuka lilikuwa linasema ni kwa nini watu hawazipati baraka za Mungu na ijapo wanamwamini.
Ndio.
Yeah, natamani uongelee kidogo hilo somo. Uliwaza nini na ulipatwa na nini mpaka ukafikiria kutuletea hilo somo?
Unajua mtumishi wa Mungu, kuna kitu kimoja nilikuwa najaribu kukitafakari na kukitazama. Maisha ya waamini mara nyingi sana huwa natumia kauli ngumu, tumejaa sana na siasa. Yaani wengi tumejikuta tuna maarifa sahihi lakini tumekosa kuyaweka kwenye matendo kile kitu tunacho. Na wakati mwingine nimekuwa nikipita katika maeneo kadhaa, na niwe radhi kwa kauli nitakayoitumia, kwa sababu unakuta maeneo mengi ukienda watu wanakutia moyo kwamba like this is the right kind of path, like hii ni njia sahihi ambayo Mungu anataka upite, lakini mtu unakuta anateseka, anapitia changamoto.
No.
Biblia imesema kwamba Mungu ametuchagua na alitujua kabla tujaumba katika misingi ya ulimwengu. Is it true for the God to live in a poor life? Ni kweli kwamba Mungu ametaka uishi katika maisha magumu? So katika kupita kuchambua, nikaja kugundua kuna aina fulani ya kitu fulani hakijakaa sawa kwenye maeneo fulani, hasa katika kile kitu tunachokiamini na kukiendea. Na naomba msininukuu vibaya, siko hapa kwenda kinyume na wazee au wazee ambao walipita katika misingi ya imani, kwa sababu Biblia inasema tuwaheshimu waliopita. Sio kwamba tunazungumza hivi kwamba tunafahamu teknolojia, lakini kwa neema ya Mungu ambaye ametupatia, unajua kuna vitu kifika mahali tunajua hapa pana kitu, kuna kitu kina miss. So nilipopata kile kitu nikasema let me speak it, it may help somebody. Inaweza ikamsaidia mtu fulani kwa engo fulani, na ninamshukuru Mungu pamoja na vile vitu kuzungumza. Ni kweli wakati mwingine tunaposema sio lazima neno linapokuja la Mungu lazima mwanadamu aliprove, hapana. Lakini kuna wakati ishara ya Mungu kuonyesha hicho kitu ulichokisema kina muunganiko na Roho Mtakatifu. Moja ya kitu ambacho Mungu anakitumia huwa anaachilia amani kwenye moyo wa walezi wako na yule anayekipokea. Sasa ile ishara ya kuachilia amani kinatoa mwendelezo au wa kuachilia kibali ya kile kitu kwenda kufika kwa watu. Hiyo nadhani ndio sababu kubwa moja.
No. Iko vizuri sana. Nafikiri mimi niongeze kuuliza jambo hapo.
Ndio.
Je, kuna sababu za kiroho au kimaisha ambazo zinamfanya mtu asiweze kuzipokea baraka za Mungu?
Sababu ndiyo ni nyingi sana, sababu kuna vitu kadhaa nilipokuwa najaribu kutafakari, hasa hii elimu nzima ya kumfuata Mungu na kumfuata na kuishi kila anachotaka tukiishi. Unajua katika maandiko anasema kwamba Yesu ni neno. Sasa ukifungua Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza anaeleza na kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
So ukija kuangalia wengi sana tunasoma Biblia. In fact, kuna muda unapita ukiwa unasoma Biblia you feel like kuna kitu kinaitwa Biblia na kuna kitu kinaitwa Mungu. Ye tunakuja kusahau kwamba Biblia ambayo ni neno la, yani hiyo Biblia unayosoma ndio Mungu mwenyewe. So inahitaji level fulani ya uelewa unaposoma Biblia. It's not like you are just reading like a newspaper or something like that. Yani sio kwamba tunasoma kama gazeti. Inahitaji deep understanding upon what you are studying. Inahitaji uelewa wa ndani sana kuelewa kujua hili. So kwa kuzungumza hayo mambo, kuna sababu za kiroho zipo, sio mwilini tu. Sababu za kiroho zipo nyingi sana ambazo zinaweza zikamfunga mtu akaishi kwenye maisha ya taabu.
I say, mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, tupo moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha Iko Njia Sahihi. Tupo na mgeni wetu Baraka John ambaye ni mhubiri lakini pia ni mwimbaji. Tunazidi kuongea naye. Kama hujatufollow unaweza ukatufollow, kama huja like, lakini pia usisite kuweka comment yako hapo chini. Nirudi kwa mgeni wangu.
Unajua kuna watu wanakata tamaa kwa sababu wanaomba sana alafu hawapokei majibu. Unawashauri nini hawa watu?
Ni swali zuri sana, nimelipenda kwa sababu unajua wakati mwingine some of the people are fasting very hard, wanafunga na kuomba sana, but I just want to tell you one issue. Yaani natamani nikwambie kitu kimoja. The point is not fasting and praying a lot. The point is having the right revelation upon what you are fasting and praying. Kuwa na mafunuo sahihi katika hicho unachofunga na kufanyaje na kuomba. Sasa utakuja kuona wengi wanafunga na kuomba lakini bado wanapitia kwenye changamoto. Kwa mfano nitachukua mfano mdogo sana mfupi. Ukiangalia vizuri, ukimwangalia Danieli wakati anafunga zile siku 21, wakati anafunga na mtafuta Mungu. Ukisoma maandiko vizuri, Danieli aliomba. Biblia inaeleza kwamba Danieli maombi yake yalishajibiwa siku ya kwanza. Unaona Biblia kuna mahali inaandika inasema hivi, pale ambapo mtakuwa mnawaza tayari mimi nitawapatia. Kwa hiyo utakuja kuona kuna level ya uelewa fulani katika neno la Mungu itakuchukua ili uweze kufungua milango fulani ya kiroho. Kwa mfano tukae sawa. Ninapokuja kufungua au kuombea malango yangu ya baraka, ni vitu gani ninatakiwa niviangalie? Kwa mfano, ukiangalia kwa nature ya bara la Afrika, namna tulikotokea na tunakoishi na mahali tulipo, utakubaliana na mimi kwamba kuna zile tunaita laana za ukoo. Sasa kutokana na kitu kinaitwa laana za ukoo, hawa watu wazee wetu walikuwa wanafanya ibada, yawezekana katika majira na nyakati zao walipokuwa wanafanya zile ibada na wanaenda katika hiyo mizimu yao kwenye miti na nini, walipokuwa wanapeleka sadaka, ni kweli walikuwa wanapata vile vitu wanavyovihitaji, lakini pamoja na kuvipata vile vitu wanavyovihitaji, kumbuka ile miungu kuna vitu ilikuwa inahitaji in return. Yaani kuna vitu wanavitaka ili nikupe mvua. Most of them at that time walikuwa wanaomba sana kwa ajili ya mvua na vitu kama hivyo, majanga ya njaa na vitu kama hivyo. So walipokuwa wanaenda wanaomba vitu kama hivyo kwa mizimu na babu na watu waliokufa, walichokuwa wanakipata ni return. Ni kweli walikuwa wanakipata, lakini kuna cheni fulani walikuwa wanazitengeneza na kizazi cha sasa. So ukizungumzia taifa la Afrika unaongelea sasa kwenye hizo cheni za laana za ukoo. Inakuwaje mtu mpaka anaomba anashindwa kupata baraka zake? Ninakuja huko kuunganisha moja kwa moja. Sasa kilichokuwa kinatokea, kumbukumbu moja ya principle ya madhabahu yoyote inapotoa kitu inategemea mazao au product ya yale maombi unayofanya kwenye hiyo madhabahu yawe na connection moja kwa moja na ile madhabahu. Yaani nikiwa kwa mfano nikienda hata kanisani ninapoomba kwamba nitaomba Mungu nipe kitu fulani, na Mungu atakapojibu kunipatia, kwa mfano ninaomba ni Mungu anipatie gari. For instance, Mungu akanipa, yes my son, this is the car. Principle inayotakiwa kuoperate pale, lile gari litatakiwa kutumika. Yani kwa lugha nyingine naweza nikasema lile gari ni utukufu au sifa kwa madhabahu ambayo nimeipata. Si unanielewa? So utakuja kuelewa hivi vitu, nimekupitisha hapo uelewe kwamba matokeo ya madhabahu au zao la madhabahu nilikopata hicho kitu ni sifa au zinarudisha utukufu kwa madhabahu ilikotoka. Si unanielewa? So utakuja kukubaliana na mimi, naomba unielewe vizuri sana. Utakuja kukubaliana na mimi hata ukimwangalia Abrahamu unaweza ukaona labda ninazungumza story ambazo hazipo. Ukimwangalia vizuri Abrahamu wakati anapita anatengeneza njia, Abrahamu kila mahali alipokuwa anapita alikuwa anaweka madhabahu. So utakuja kuona Yakobo hata mahali alipopigana sana yule malaika mpaka akabarikiwa ni mahali ambapo Abrahamu alishapitaga na akaweka madhabahu. Akasema mahali hapa ni pazuri kama nini. Sio unakuja kunielewa? So utakuja kuona mazao au matokeo ya madhabahu fulani yanahitaji utukufu au sifa mahali yanakotoka. So kama familia yako kwa namna moja au nyingine ilipata faida au matokeo kutokana na miungu ya kishetani au miungu ya mababu, kwa namna nyingine au isiyokuwa ya kawaida, ile mvua ambayo ilizaa vitu fulani kwamba tumeenda kuomba kwa mizimu na vitu kama hivyo, walipata ule uhalali kwamba wakasema kwamba tutakapopata mvua hii kizazi changu na familia yangu tutakutumikia. Sio, unanielewa? So ile mvua itakapoleta matokeo inampa uhalali ile madhabahu ya mababu kuingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye familia ile watu. Sio kuna mtu ananielewa? Waga napenda kuzungumza, kuna wakati mwingine naongea vitu vigumu sana. Waga napenda kutoa mfano mzuri. Kwa mfano kwenye nyimbo zetu za kidunia hizi za kina Diamond, kina nani. You know, sometimes zile nyimbo unapoona inapokuwa viral ina hit na vitu kama hivyo, what's there is ule wimbo unaovofanya interaction nao una tabia ya kurudisha na kufanya connection kwenye madhabahu ilikofanyaje, ilikotoka.
Sasa coming to connection kwenye maisha ya mwamini na maisha ya ugumu au maisha ya ugumu ukilinganisha na laana za ukoo. Sasa huyu mtu kama kuna connection fulani kati ya yeye na laana za ukoo, that means anapaswa kuingia kulivunja. Akiwa naomba miaka yote pasipo kuvunja ile agano, ile agano litakuwa linamvunja, kwa sababu yeye ni matokeo ya mazao yaliyopatikana kutoka katika ibada na sadaka za miungu ya kipepo. Sio kuna mtu ananielewa? So ukishakuwa na uelewa kama huu utakuja kuelewa kuna haja ya kuvunja laana za ukoo. Yes, coming to this point. Kuna mtu anaweza akasema, like, and I'm born again, I've no such kind of generation curses. Yani kwamba sina laana za ukoo, nimeokoka. It's true, uko sahihi kabisa. But I want to assure one thing. Nataka nikwambie kitu kimoja. Knowing the world, understanding the world and putting the world in action is another issue. Kulijua neno, kulifahamu neno na kulielewa neno na kuliweka kwenye matendo ni vitu tofauti. So most of we as a Christian, we can claim it like I don't have something called generation curses, kwamba sina kitu kinaitwa laana za ukoo. But putting the word into faith, that means putting the word into action, is very different issue. Lazima hilo neno ulichakate, uilishe roho yako kiasi ambacho hilo neno kwamba sina laana za ukoo liwe part ya maisha yako, then there it is. Na kulichakata neno mpaka liingie liwe part ya maisha yako, it's a lot of process. That's it. Na ndipo mahali ambapo kama Wakristo tumefunga sana. Usininukuu vibaya.
I say. Sasa kuna kitu ambacho nazidi kukunukuu.
Ndio.
Natamani tuendelee sana, lakini kutokana na muda itakuwa ni changamoto, inabidi tutafute season nyingine tuje tufanye tena.
Ndio.
Labda mimi natamani tumalize kwa vitu vichache. Mtumishi wa Mungu Baraka, kuna vitu ambavyo umeviongea ni point kubwa sana, nikaa natamani kuongezea vitu, lakini kutokana na muda natamani tu utoe point chache kwa ajili ya kuwashauri wafanye nini, kwa sababu wanaomba alafu wanaona majibu hayajibiwi. Ukagusia na habari ya Danieli. Danieli aliomba mpaka siku 21 zikafika, alafu baadaye majibu yakaja kuja baadaye, hapo anaambia mbona ulijibiwa muda mrefu? Sasa nataka ujaribu kugongea at least msumari kidogo, kisha tumalize kipindi chetu kwa siku ya leo.
Sawa sana, nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Kitu ambacho I can just advise you, kitu ambacho ninaweza nikakushauri sana, and kikubwa ambacho ninaweza nikasema na wewe kwa herufi kubwa ni kwamba first issue, uwe na uelewa sahihi juu ya eneo ambalo naliomba. Nilizungumza hiki kitu katika interview iliyopita, katika fundisho lililopita. Lakini hapo kwenye mafundisho sahihi na uelewa sahihi, elewa tu kwamba ni hivi. Hapa kwenye maisha ya mwamini anapoishi kwa ugumu, nitaongea kwa ufupi sana. Pambana sana ukomboe malango yako ya baraka. Malango yako ya baraka. Kwa yamkini kuna namna nyingine familia yako ilifanya maagano na mababu na vitu kama hivyo. So ingia kufanya ukombozi. You can feel like, unaweza kuambia bwana sina laana za ukoo na vitu kama it's true. It's very true. Aliyemwamini Yesu Kristo hana laana za ukoo. Lakini trust me or not, for the word to be in action, there must be a certain grace and certain revelation kwenye hicho hicho kitu unachokisema. Nita advise hata namna ya kuomba. Utakapoingia kuomba, omba hivi. Unaingia kwenye maombi useme hivi, Biblia imeandika kwamba hakuna laana za ukoo kwa kila aliyemwamini Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ninaingia kwenye maombi, ninavunja kila malango ya ukoo yanayozuia kufanikiwa kwangu. Hayana nafasi kwenye maisha yangu. Why? Kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na Biblia imesema, Yesu mwenyewe amesema, kwa sababu Yesu ndiyo neno. Kwa sababu amesema, Biblia imesema, basi automatic ni Mungu anafanyaje? Anasema, amesema nitakayemwamini, nikimwamini yeye sina laana za ukoo. Kwa sababu hiyo, kila malango yote ya mafanikio yangu katika elimu yangu, katika elimu, katika kila kitu chochote yaliyofungwa na laana za ukoo hayana nafasi, kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo. Unaingia huku unafanya command. Hakikisha unaendelea kulisema lile neno until mpaka utakapoona kuna matokeo yamefanyika. Ukiendelea kuomba kwa consistency, kuna siku utaona vitu vinaanza kadiri siku unavyozidi kuomba vitu ndivyo vitazidi kufanyaje? Kuachia, vinafunguka. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikasaidia. Of course you may think like this is not a little issue. Ni issue ambayo inaweza ikafungua maisha ya mtu mmoja kwa upana sana. Nadhani nikifanya hivyo itakuwa ni imesaidia njema sana.
I say, mgeni wetu, asante sana kwa siku ya leo. Umekuja na kitu kikubwa. Toka ulipoanza somo lako wiki zilizopita nikasema hili somo lina kitu ndani yake. Nikasema nitatafuta muda tumtafute mgeni wetu ili tuweze kuongea naye mawili matatu.
Nashukuru sana kwa kuingia kwenye ofisi zetu. Mtazamaji wa Kisima cha Uzima, host wako anaitwa Minister Simon, lakini tulikuwa na mgeni wetu Baraka John ambaye ni mwimbaji pia ni mhubiri. Ingia YouTube pale, andika Baraka John utapata kazi zake. Ni hivyo, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kinachokuja. Nyuma ya kamera tunaye Ana Gerard. Asante sana.